Kenya na ambaye ataheshimu sheria ya Kenya pamoja na katiba ili Kenya iendelee mbele. Unajua huyu ambaye anakalia kiti saa hii kila siku anavunja sheria, kila siku anavunja katiba. Ndio unaona watoto wanaolewa, ndio unaona wizi imekuwa mingi sana, ndio unaona makosa mingi iko katika nchi hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo solution we have for Kenya is Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo tumuombee sana Your Excellency Waziri Eugene Wamalwa. Thank you very much for being steadfast in this fight. Asante sana. Mungu awabariki.
Thank you very much. Senator Maanzo kutoka kule Makueni County.
Asante. Ngai ni mwega naende cionthe. Kwa majina naitwa Daniel Kitonga Maanzo, na mimi ni mtoto wa mtumishi wa Mungu. Nimeona watumishi wa Mungu hapa wengi. Ningependa kuwaambia hakuna siku moja utatumikia Mungu kwa uaminifu na watoto wako watalala njaa. Mungu atalete baraka kama vile ameleta baraka kwa hii kanisa, maanake nguvu zote ni za Mungu. Mimi nimeona baraka ya Mungu. Nimelelewa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa siasa, nikakuwa mbunge wa Makueni miaka 10, na sasa Mungu akanichagua tena seneta wa Makueni wakati Mutula alienda kuwa gavana. Ningependa kusema tumeshukuru sana kuja hapa na tukaona baraka ya Mungu na miujiza ya Mungu. Reverend Maina, hii kanisa ni miujiza, na Mungu amekubariki, na kupitia wewe kazi ya Mungu itaendelea na wale wengine wako hapa. Niseme ya kwamba Kenya imekumbwa na tatizo kubwa sana. Mimi ni wakili na tukiwa na Njiru, sisi ndio mawakili wa kwanza wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ndio tulienda kumwakilisha pale Milimani, na bado kesi inaendelea. Na wakati mambo ya uongo ililetwe Senate, ati kila seneta ambaye anapiga kura ya kupeleka Gachagua nyumbani alikuwa analipwa milioni 10. Jamani, hiyo haikuwa kura. Hata mimi nikaletewa, nikaitwa hapo nje, nikaonyeshwa pesa imejaa kwa gari. Nikaambiwa ukichukua milioni 10 hiyo ni kupiga yes. Ukichukua milioni 10 ukose kupiga ama utoroke, hautafika kwa nyumba yako. Hiyo ni kifo. Nikamwambia mimi napiga no. Mimi nilikuwa na Rigathi Gachagua kwa National Assembly. Lakini najua huyo ni mtumishi wa Mungu na bibi yake. Tukang'ang'ana, Mungu akalete baraka. Isipokuwa walimfanyia mabaya. Unaona sasa vile Bururi imeharibika. Sababu yeye alileta hiyo serikali. Kama si Rigathi Gachagua, Ruto angekuwa rais. Ile kitu ingine mbaya imetendeka ni kuua watoto wa watu. Mimi mama yangu alilelea kwa shida kubwa sana, na baba yangu mtumishi ya Mungu alikuwa amekufa. Nikasoma, nikamnunulia mabati ya kwanza, nikamtoa kwa nyumba ya matope na nyasi. Hawa watoto wa wenyewe wanauawa wakiwa university. Ukiua mtoto wa mwenyewe, you have totally changed the destiny of that family. Umeharibu. Unaona ule mama kutoka Uluyani, kijana yake ndiye anamfanyia kazi, anaambiwa kimbia nyumbani mapema, kumeingia furugu, anapigwa risasi. Huyo mama alilia sana, na mimi najua kilio chake kimefika kwa Mungu, na hakika Ruto ni one time, na Mungu mwenyewe atampeleka nyumbani. Ya mwisho ndio United Opposition ikamchagua Justin Muturi ambaye alikuwa speaker, Attorney General, yeye ndio chair ya People's Restorative Justice. Tuchukue hiyo ushahidi yote, hawa watoto wote wameuawa, wale wamepotea mpaka sasa hawajaonekana. Tuweke hiyo, mimi nakaa pale kwa hiyo kikao na yeye kama commissioner. Tuulize Wakenya wakuje walete mambo, ndio tuweze kupeleka hiyo mambo Constitutional Court na ingine tushtaki watu, ndio Mungu aweze kurehemu hizi familia. Nimeshukuru sana Bwana Mulyungi, huyu ni architect, kazi yake ni kuchora. Ukimuita atakuchorea kanisa ingine. Na mimi ni wakili nikiwa na Ndegwa, Mtu akisumbua kabisa, ita sisi tutasimama kotini. Asanteni sana.
Asante sana Senator Maanzo. Before nialike Waziri Eugene Wamalwa, mimi nitasema tu moja. Number one, congratulations this church. Congratulations. You have a beautiful church. Kama vile Senator Maanzo amesema, mimi kazi yangu ni kuchora manyumba. Sina kazi ingine. And when I came here, when I walked in here, the first thing I did was to take photos. You have a beautiful sanctuary, you have a beautiful altar. Sijawahi kuona ingine kama hii. Nimetembea Kenya nzima, I've never seen an altar like this one. Ni kama dhahabu. So you've done well. Number two, thank you so much kwa kutabiri ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya, the sixth President of Kenya, is Stephen Kalonzo Musyoka. So anzeni kuzoea, kumzoea, ya anzeni, ya wale watapata opportunity, pigwa picha naye, ndio akienda State House umuonyeshe tulikuwa na wewe kwa hii kanisa. So thank you so much. Wewe umefanya utabiri na mimi nimefanya research, na research yangu imenionyesha ya kwamba hakuna rais wa Kenya ametawala bila kura ya Mount Kenya. And I will give you my reasoning. Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya alikuwa Mzee Jomo Kenyatta. Alikuwa ametoka wapi? Alikuwa kabila gani? Rais wa pili alikuwa Moi. Moi alikuwa deputy ya mzee, akachukua de facto automatic. Alipelekwa urais na nani? Sine Mount Kenya, sine mzee Jomo Kenyatta, akakuwa rais. Rais wa tatu wa Kenya alikuwa nani? Alitoka wapi? Alikuwa kabila gani? Rais wa nne alikuwa nani? Alikuwa kabila gani? Kutoka wapi? Si alikuwa na kura ya Mount Kenya? Rais mwenye iko hapa sasa, the one term, alipelekwa Ikulu na nani? Na nani? Kwa hivyo thank you so much Reverend Maina, because wewe umeona, umetabiri, mimi nimefanya research na research yangu nimeconfirm utabiri yako ni ukweli, because Kalonzo ako na kura ya Mount Kenya block. Wakati tulikuwa tunapiga kura kukataa Gachagua kuvutwa na Kasongo, sisi waheshimiwa wa Wiper wote tulisimama na Riggy G sote. Kwa hivyo mtarudisha mkono, mtarudisha mkono 2027. Wale watarudisha, onyesha kwa mkono. Hapa ni one term ama ni two term? Ni one term ama ni two term? One term. Asante sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Hewani Ngai no mwega na ciothe. Asante sana Reverend Maina, rafiki yangu Bishop Ben, sijui kama alienda ama bado yuko, maaskofu wetu, Wakristo wenzetu, Bwana asifiwe. Kwanza niseme hongera kwa Reverend Maina. Yale nimesikia hapa historia, kule umetoka ni mbali, na wanasema ya kwamba umbali umetuleta kweli, wewe ni nani? Ebenezer. I think this is a true case ambayo unaona mkono wa Bwana kukutoa mbali kutoka kule kwa hema kwa OTC uje mpaka hapa kwenye hekalu as beautiful as this. And I agree with the architect. Nimeona makanisa mengi hata kule Europa, sijawahi ona hekalu as beautiful as this. Na ukifikiria sana kule OTC na hapa, nafikiri huu ni muujiza ama namna gani? Na the book of Isaiah 55 says, "My thoughts are not your thoughts and my ways are not your ways." Sababu ukifikiria tu kibinadamu vile ingewezekana, unaona ingekuwa ni vigumu. Ndio sababu tunaona ni kama muujiza, and we are very happy to be here with His Excellency Kalonzo Musyoka kuja kusherekea nanyi na kusema hongera Reverend, hongera to this congregation kufika hapa. So we are happy to be here today. Lakini kile kimenifurahisha sana ni kwamba hatujakuja tu kuwa nanyi, lakini pia tumekuja kuwa mashahidi wa a great prophet. And today we've had a great prophecy. Rafiki yangu Dennis amewambia alisikia ule unabii ulikuweko hapo mbeleni even before COVID-19. And it came from this same prophet. Mimi nimekuwa waziri wa Uhuru na rafiki wa Uhuru sana. I can tell you today, kama kuna wakati tulipata a serious challenge kama taifa, ilikuwa wakati wa COVID-19. Mataifa mengi hata kule ng'ambo were overwhelmed. Na kama tungemsikia huyu nabii hata kabla COVID haijakuja, I can tell you would have been better prepared to deal with that pandemic. Leo tumepata unabii, na huu unabii unakuja kama bado tuna mwaka moja na miezi karibu 11 kufikia ile tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2027. Si tumepata unabii? Tusimpuuze tena unabii huu. Tuanze tarehe 29 Jumatatu hii ijayo, IEBC wanaanza kuanzisha ile continuous voter registration. Kwa hii kanisa kuna majenzi. Majenzi mpo? Tunataka tuwaombe sana kupitia kwa Reverend Maina ya kwamba kuanzia tarehe 29 Jumatatu ijayo, kama uko kwa hii kanisa haujachukua ID, haujachukua kura, una nafasi nzuri sana kutimiza unabii ambao tumeusikia kutoka kwa Reverend Maina, ambao unaonyesha wazi ya kwamba kwa historia ya Kenya kwa miaka 60 tunaenda kuwa na rais wa kwanza anayeenda kuwa one term. Na msiambiwe haiwezekani. Do not think this is an impossibility. Do not think that this great prophet ameprophesy mambo hayawezekani. Wiki hii imekwisha, imewezekana kule Malawi. Rais Chakwera ameshindwa na Rais Mutharika. Na wale wa Malawi wamesema ile Chakweranomics failed them the way Rutonomics has failed Kenya. Uchumi, Rutonomics has failed, Wakenya wanalia. Ama ninyi mko sawa huku? Mnaumia kama Wakenya wengine? Hiyo ndio ilifanya watu Malawi waseme Bwana Chakwera ni one. Na sio tu hapa Malawi, Imefanyika Botswana juzi, Rais Masisi, Masisinomics failed the people of Botswana the way Rutonomics has failed the people of Kenya. Botswana juzi wamesema one term. Na sio huko tu, Ghana. Ukienda hapa Liberia, George Weah, Weahnomics failed like Rutonomics, akaenda nyumbani na one term. Nigeria, Goodluck Jonathan ameenda na one term. So tukisikia a great prophecy from a great prophet ya Azimio, kabla wengine hawajatutoroka vile Bishop Ben alisema, si mnajua kuna wengine walituhepa, Azimio ikazimia. Sasa salamu za Riggy G na Karua, tuko timu kubwa kabisa. Mjue ya kwamba serikali mpya kupitia muungano huu mpya, kama mnataka umwagikaji wa damu ukome Kenya, vile watoto wa Gen Z wameuawa, lazima muangalie rais asiye na doa la damu mikononi mwake. Kama mnataka ufisadi ukwishe Kenya, lazima muangalie rais asiye na doa la ufisadi, any scandal kwa record yake as a public servant of the Republic of Kenya. Kama mnataka wizi, uporaji wa mali ya umma ukwishe, muangalie rais asiye mwizi ama asiye na rekodi ya wizi amefikishwa kwenye mahakama kama ameiba. Wengi mnajua ya kwamba mwenzetu alikuwa na kesi ya Kenya Pipeline ya wizi ardhi, Ngong Forest ameuzia Kenya Pipeline, alishikwa na hiyo kesi. Sasa hivi sasa ako anauza Kenya Pipeline yenyewe, ako anaiuza. So twataka hii kura inayokuja mjue ya kwamba integrity will be on the ballot. Mkononi mwake, ama ufisadi ama wizi ama ukabila. Na anaweza kuwa nanyi hapa siku ya leo na hamuna habari. Sijui kama mna habari to this presidency. You prayed in this man. You have the powers to pray him out. Alisimama kwa bega la kanisa akaingia, lakini pia alisimama kwa bega la Mlima Kenya ndio akaingia. So tuomba tutembee pamoja. Nataka nipeane nafasi kwa Mheshimiwa Kalonzo aje awasalimu, na niwaombe ya kwamba tuweze kutembea pamoja. Reverend Maina, thank you very much. Niliambiwa nikifika kwa kanisa lako maombi yako yanaenda direct mbinguni, na najua na ninaomba hawa maaskofu kabla hatujaondoka hapa, ndugu yangu Kalonzo na timu yetu, tunaomba maombi yenu. Tutoke hapa na hatuwezi enda bila maombi yenu na bila mkono wa Bwana, ili safari hii ikamilike, tuende tukomboe taifa letu la Kenya. Asante sana, Mungu awabariki. Your Excellency, karibu karibu uweze kusema nasi.
Oh, we can hear that one. That's my friend Eze Ndungu. Eze Ndungu. Who is playing that one? Maybe
Na rĩu nĩokĩte ũyũ mũndũ, na rĩu nĩokĩte ũyũ mũndũ.
In the mix, DJ Kevin.
Mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ, ũyũ mũndũ, mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ, ũyũ mũndũ nĩarĩrwo makĩndũ, ũyũ mũndũ nĩarĩrwo makĩndũ, ũyũ mũndũ nĩahaicio ndigiri, ũyũ mũndũ nĩahaicio ndigiri, ũyũ mũndũ tũmugĩre ngemi, ũyũ mũndũ tũmugĩre ngemi, ũyũ mũndũ.
Thank you. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Kabla sijazungumza matatu, kikundi hiki ambacho tumeandamana na sisi in fact when Apostle Maina OTC alikuja ofisi kutualika, hakusema tuje tukibeba chochote, lakini nashukuru kwamba watumishi wa Bwana wenyewe wameanza, because you can't also walk kwa nyumba ya Bwana mikono mitupu, si ni kweli? So mimi na wenzangu tumetoa shilingi 300,000, 300. I don't know, nitampatia nani hii? Nitampatia nani? Maybe Mubea. Niwe ndio Mubea. Yeah, that 200 is on the phone. Yeah, so that's 300. Na ni hao wamekusanya hapa. Kwanza yule ametoa mara mbili yule Dennis. Dennis ametoa mara mbili, kama umetoa sema hiyo ni yako ya kusindikiza. Yule mama Kapini pale, Diana na wengine. So 300,000 at least to celebrate. My brother Eugene ametoa salamu za ndugu yetu Riggy G, na jana tulikuwa Kiambu tulipomaliza kongamano la PLP na dada yetu Martha Wangari Karua, tukaenda Kiambu and I remember I saw the coordinator. Hebu kuja useme jambo kwa niaba ya Riggy G. Thank you. Asante. Patie microphone apeane salamu hiyo ya DCP.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mabishop wetu pamoja na waheshimiwa, mheshimiwa wote pamoja na rafiki yangu hapa Dennis Waweru na wale wengine na my best friend Ndegwa Njiru. Mimi naitwa Sovinga wa Bibiana.
Kwani kila mtu anapenda Ndegwa Njiru? Okay, maliza sasa.
Very good. Mimi naitwa Sovinga wa Bibiana, mimi ndiye coordinator wa DCP hapa Kiambu. Na jana
Kwani tuko Kiambu ama tuko Nairobi ama Machakos?
tuko Kiambu na Nairobi, tumeshikana hapa.
Ah, sawa.
Hapa ndio border, tumeshikana na Nairobi, pahali mkubwa amekuwa hapa.
Thank you.
Wewe Mheshimiwa Kalonzo umekuwa rafiki yetu, hasa watu wa Gatundu South miaka yote, na jana ulitufurahisha sana wakati ulituongelesha pale Kiambu, na tunapenda sana ile kazi mnafanya ya kusindikiza watu wetu wa Kikuyu wajue njia na mwelekeo. Niko na salamu kubwa ya Mheshimiwa Riggy G Rigathi Gachagua ambaye ni rafiki kubwa ya Bishop na anaongea sana mambo kuwahusu na kuhusu hii familia na kuhusu hii watu wa Kikuyu. Kwa hivyo sisi tunaamini na tunajua ile njia mmeshika na ile njia mnaelekea, nyinyi lazima mtupatie mwelekeo na serikali ambayo inakuja within 89 months to come.
Anajua hesabu 89. Nilikuwa sijahesabu hiyo.
Na hasa kitu mingine Bishop aliniita jana akanieleza, wewe Sovinga usikatae kunja. Unajua rais ni wawili. Rais yule atakuja ni either Honorable Kalonzo Musyoka ama Riggy G mwenyewe. Kwa hivyo Ushujaa wetu utatoka kwa hawa watu wawili na wale wengine wanakusanya mambo yetu. Kwa hivyo tunataka ujikakamue kabisa, ukae na sisi. Ukiangalia nyimbo zangu zote tumekuweka tangu tukiwa wajana pamoja na Mwe wa Maru.
Thank you. Thank you.
Asante sana.
Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. John, unisaidie hata kwa Kikuyu. Maundu ni mega. Kuja, kuja tu. Kuja. Thank you. Thank you. Utanisaidia niimbe hiyo ingine moja tu ya rafiki yangu Eze Ndumu. Alisema ngoro yakwa
Kena
ngoro.
Hũra ũguo. Hũra ũguo.
Thank you. Thank you.
Amen.
Asante. Ngoro yako kaiwa wega. Kaiwa wega. Ngoro yako ya tuma tuma. Thank you. Tena Bishop Ben, sijui kama bado in the house, but he is a big inspirational speaker. We appreciate the way God is using men and women like our brother Maina OTC. Sasa OTC imehama Nairobi, imekuja Ruai. All to the glory of God. Asante sana kwa mwaliko. Asante pia ni glory to God. Kama architect wachoraji Wa mijengo kama architect Mulyungi wameona uchoraji. In fact, we want to know who was the architect of this wonderful sanctuary. So, and we also know that Kenyans from everywhere and others, not Kenyans from what you have told us, wengine wakiwa hata ng'ambo, diaspora, tumewaona. Siku hizi Wakenya wanashiriki sana mahala popote walipo ulimwenguni, wanashiriki mambo yao nyumbani. And kama vile ndugu yangu Eugene amesema, kuanzia Jumatatu all the diasporans, tunajua wanataka watu wa diaspora kawaida wanapiga kura in Washington, I think in London, vituo vichache sana. Wanataka sasa vitambazwe. Mtashangaa kwamba Wakenya walio ng'ambo na kwingineko, kwanza wale wako hapa upande wa Qatar na Dubai wakifanya kazi na Emirates, wengine Qatar Airways na wengine, na wale wako Marekani, tumesikia rafiki yetu akitoka Georgia, Atlanta, na wale wengine ni wengi zaidi ya milioni 2, na wao wakishiriki mambo ya uchaguzi kuimarisha demokrasia ya nchi yao, tutaona kwamba Mungu atatuonyesha vile mapenzi yake yalivyo. So I want to thank you. And I thank you. Tumeona other spiritual leaders, fathers in the spirit, viongozi wa makanisa. We know, mimi maombi yangu ni kwamba tusiangazie yaliyopita. Wahenga walisema yaliyopita tuyagange yaliyomo na yaliyoko. Kwa hivyo tusije tukasema tulikosea hapa, hayo sasa tumechoka. Tuangalie mbele kwa sababu ya vizazi vilivyoko sasa hivi na vizazi vijavyo. Na nakumbuka nilimwona friend from Ruiru, Mheshimiwa Eugene. You remember tulienda wakati wa maandamano kabla huyu jamaa commercial, I think tulienda Ruiru na the pastor in charge, tuliangalia hewa pale haikuwa sawa. Nikukwambia hapa mambo ni magumu. Mzee huyu akatuambia hatutaki maandamano, mnaharibu uchumi. Aha. Tukifika Nairobi, Raila aliyekuwa ametutuma tuende kule ameenda kwa Ruto. Na wakasema mimi na Kimani Ichung'wah basi tukateuliwa kuangalia mambo ya shida wakati huu. Kwa hivyo kila wakati Kenya ikiwa na shida, kwa sababu sisi tunaamini Mwenyezi Mungu, tutashikamana tena. Ndio jana tulikuwa Ufungamano, mahali pa historia pia, mambo ya siasa za Kenya na mambo ya uongozi, watu wakikutana Ufungamano, vile tulikutana na kwa kipindi hiki ambacho dada yetu Martha Wangari Karua alikuwa nacho, we remind ourselves of our history. The history, some of it is difficult, some of it is bad, some of it is unacceptable. But I want to urge kwamba tukumbuke mambo yako sawa, bora tu Yesu ako enzini. We should not just be singing. Remember that. Remember that, because who are we? Tunakuwa tu vyombo vya kutumiwa ili mapenzi yake Mwenyezi Mungu yatimize. Tulisahau pia kwa pale kuleta salamu zake ndugu yetu wawili ambao najua angekuja. Mmoja ni JB Muturi ambaye anafanya kazi karibu sana kwa sababu ya ile tuliunda commission ya People's Restorative Justice kuangazia madhara ambayo yalikumba watoto wa Kenya hii wakati wa maandamano ya Gen Z. Mimi mwenyewe naamini spiritually, in the spirit, Bwana Ruto became one term after 25th of June last year. That is when Parliament was impeached. And you remember, zote tunaishi nchi hii. We know what happened. From that time, and I'm not as qualified as the prophet here and men of God, ama huyu Mama Overflow, dada yetu tulienda kutoka huko Nyeri. Huyu anatoka karibu sana na kwa mzee Kibaki, tunamuita Mama Overflow. She's also a prophetess. We know in the spirit world things change and they can never be the same. There's no way mtakuja sasa kuamsha wale watoto. No amount of compensation monetarily. Although as lawyers we will go for exemplary damages. There's such a thing as exemplary wakili Njiru. Kama mnasifu wakili Njiru, mimi ndio senior yake. And he knows you go for exemplary damages. Ili liwe funzo kwamba huwezi kuua watoto na kuamini life is normal after that. Rais juzi ametumuliwa mamlakani, Prime Minister huko nje ya Nepal. Nepalese ni watu not very tall, wanafanya kazi kwa nchi ambazo sio Nepal yenyewe, na mji mkubwa wao ni Kathmandu, karibu sana na India. Akatimuliwa mamlakani juzi after only 70 people lost their lives. Kenya hii tangu 2023, 2024 peke yake, na hata kabla ya kuangalia huko nyuma, ni watu wangapi wa Kenya wamemwaga damu kwa sababu ya siasa? Mnaweza mkashangaa. Kwa hivyo we have to change it. We have to mean, na hiyo change lazima ianze kwa mafikira yetu. Sisi wenyewe tuanze kuchange, niseme never again shall we hear, kwa mfano akisema 40 40 tribes against one tribe. It will never happen again. We are all Kenyans. It cannot be kwamba you demonize a whole community in order to remain in power. Kanisa, hear me. Church, hear me. Hear me. You have to lead the way again. There was such a thing as a remnant of the church. Wakati watoto wa Israel walitekwa nyara, as Wakili is singing, how shall we sing the Lord's song in a strange land? This is like a strange land, and yet it is our motherland. This is why, Prophet, I thank you for even highlighting the significance of our national flag, bendera yetu ya Kenya. Wakati basi inakojolewa, Wakenya wameanza kuamka. Watoto wachanga wanakojolea bendera, wanaipuuzilia mbali. Wakenya wameamka. They are beginning to see, even if, biblically, you can define nchi kama ili nchi ya Libya specifically mentioned in the Bible. Mimi mwenyewe nilienda nikasoma nchi ya Cyprus, mahali Paul alikutana na Bar Jesus akamweka blind. There are countries like Cyprus specifically mentioned in the Bible, Libya, Ethiopia. Now Kenya is described as the land beyond the rivers of Ethiopia. It doesn't specifically mention Kenya. Lakini sasa we have become a nation. We had one of our brothers here akisema, I think it was Ben, Bishop Ben alienda Uingereza, anaona wale walichora bendera, walichora our own map ya Kenya. So we are within the community of nations, a respected, respected community called Kenya. So we have to guard our nationhood. And as we guard this nationhood, we are not going to guard community nationhoods. It's a nation called Kenya, nchi ambayo tunaipenda. Therefore, tukiona bendera zetu hapa, we know that God is blessing this land. And thank you for the ministry of our brother Maina wa OTC. Rafiki yako mwingine, you don't have to stand. Me, I'm a human, a mortal man. A man of God cannot stand before me. So wewe utaketi mpaka nimalize niende zangu, alafu uchukue mamlaka. That's why I'm saying where we have gone na tukaenda excesses, kama kusema hapa maneno ambayo sio ya biblical, utatuombea alafu Mungu atatusamehe. Kama sivyo, lazima tusamehe kila wakati. Kwa sababu tukisimama hapa, Kalonzo anasimama and you all stand, and we know this is a sanctuary I've named, and look at it, how beautiful it is. One of the most beautiful sanctuaries. I remember when the children of Israel were building the second temple, the first temple. Kumbuka David himself, because alimwaga damu, was not allowed to build the temple. It took his son Solomon to do so. And you know, dhahabu yote yote. Kumbe wana wa Israeli wakati walitoka Misri walibeba, kumbuka when the firstborn, and I'm not preaching, walikuwa watoto wameuawa firstborn. Ndio sasa Egyptians wakaambia wana wa Israeli, take whatever you want, mtuondokee, hatutaki tena nyinyi sasa muhame. They were clever.
Wakati walihama, walihama na dhahabu, walihama, walibeba vitu vingi. That is why when they are now building the temple, they were doing it like unto God. Remember David himself, Mungu ingawaje alikuwa na hiyo madhambi mengi, he was a man after God's own heart. So let us all create conditions where we love each other as Kenyans. Na lakini hata hivyo wakati mwingine wa mapambano ikiingia mambo ya siasa, because that is what it is, we will differ, we will differ, we'll agree, but at the end of the day, this country must remain united. This is where our own athletes wanatushinda sisi wanasiasa. Wakikimbia kule, unaona mtoto wa Kenya ndio huyo, ni Chebet, ni Faith Kipyegon, wanaleta dhahabu nyingi. Mtu mmoja wa Botswana relay walishinda. You know what the president of Botswana did? Wakati nchi ya Botswana walishinda relay, I don't know how many of you noticed, he declared a public holiday to honor those athletes. Kwetu hapa tunaona kuna jambo la kawaida, watoto wanakimbia, but they bring national pride and we have to learn that lesson. Naomba nikome kwa kusema, man of God, we honor your work. You started humble. You know, it's biblical. When you are fasting and you wear magunia, people think you are mad, but that's what the children of Israel used to do. They completely to kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu ndio ajibu maswali. When a nation repents, then God will hear. This is a time to repent. This is a time to repent. Mimi nimekuwa kwa mambo haya ya uongozi, nikamsaidia Mzee Kibaki for 5 years. Mzee Kibaki alipumzika akijua amewacha nchi timamu. Uchumi wa nchi ulikuwa umekuwa kiwango cha maana at 7% GDP. Lakini alipotoka siasa mbaya. Kumbuka hata Mzee Moi one time alikuwa akisema siasa ni maisha. Siasa mbaya, maisha mbaya. We have now known what it means to have bad politics. Na sisi tutakuja tujaribu jinsi Mungu atatuwezesha. Nilikupa salamu za Maina Kamanda. Mheshimiwa Kamanda tulikuwa na yeye, is it yesterday? Yeah, yesterday morning. And pia ametuma salamu zake. Ni rafiki sana ya Prophet Maina wa OTC. So we are all looking up to this. And I can see a great future. This is just a beginning. This is a beginning. And you heard from the inspirational presentation by Bishop Ben. Tulienda na yeye kumzika mtoto Boniface Kariuki, ambaye relatives wao kina Emily wako hapa. I thought I saw Emily. Is she still in the house? Yeah. Tulienda mpaka huko and I remember Bishop Ben saying, nyinyi kama mmekuja kumsindikiza kuzika mtoto huyu, nyinyi hamtaongea na kutoka, we had to go. Na huyo kijana alibebwa na vijana wenzake akasindikizwa mahali pa kupumzika. This is painful, very painful. You cannot compensate human life. And this is what the country has been going through. This is where I'm saying, mamlaka ya uongozi ulioko yaliisha 25th of June mwaka jana. Because hakuna jambo moja wamewahi kutekeleza kwa yale mahitaji ya vijana Gen Z. Kwa hivyo watoke Jumatatu, wachukue kura, wachukue kura, wachukue kura, and then tuimarishe demokrasia yetu. And this country will look better. Although sometimes the Nigerians seem to overdo us, particularly in the evangelical world, it was prophesied that Kenya was going to become the springboard for the spread of the gospel of Jesus Christ across the African continent. Men and women, take up this challenge. Take up this challenge. And the great revival that will happen from the remnant of the church is going to change every heart of the Kenyan woman or man. And this country will never be the same again. Bwana Yesu asifiwe. Tutarudi tena tuangalie vile mnaendelea. Hapa ni mahali pazuri sana. Tumepanda mti pale mchunge. Tulipanda karibu na ukuta.
Ukiona una mizizi inasonga mbele, utakuja tuhamishe. Hamtahamisha mwembe wangu, nitakuja mimi nihamishe. Pengine utakuwa na matunda na tupande miti. And this is going to be the time for Kenya. Seeing these men of God, men in these costumes, I now know God is with us. Lakini sasa hii tusirudi nyuma, kila mtu aongee ukweli as we know it. Na jameni, msiongwe, msiongwe kwenda Ikulu na kufanya Kibaki for the 5 years was in State House, got everybody pesa ikaingia kwa mfuko. Hakuenda akawapatia Ikulu, anawapatia njia, the best way, mpatie mwananchi duano aende akajitafutie samaki, na sio wewe kwenda kuchukua samaki unaweka pale. Ni hata kukosa heshima ya walimu wetu. 10,000 walimu wanakuja wampatiwa 10,000, lakini they have taken Riggy G very seriously. Hiyo pesa 10,000 hawakwenda nayo nyumbani. Walikula kula huko, wengine pale Kagio pale in Kirinyaga walienda ukaoda ugali mkubwa sana kama ile Wajaluo Mount Kenya, wakakula ugali na hiyo pesa, because it is true inside your spirit, unajua hii pesa si halali, and this is not the way to run a nation. I was foreign minister when Mobutu Sese Seko was the president of the DRC. Alikuwa anabeba mishahara ya wafanyikazi kwa gari yake, unaenda unalipwa. It cannot be like that. We have institutions here ambazo zingine zimetekwa nyara, zingine zimeharibika. Wananchi wa Kenya wanakuwa heshima yao inaregeshwa, inakuwa reduced to the extent that unaona wewe uende ukaombe pesa kwa Mheshimiwa Rais. Haiwezekani. Yaani mtukufu rais, utukufu ni wa Mungu. Hata Moi ilifika mahali akasema msiniite mtukufu Moi, utukufu ni wa Mungu. So when we come to the sanctuary like we have come today, we have also tunyenyekee. Na ndio narudia kwa kukamilisha, kama tumeenda excess, kama vile yule mheshimiwa mmoja alisema mmuinue mikono muonyeshe kama mtasupport Kalonzo, hiyo mimi naomba msamaha kwa niaba yake. Tuko kanisani, hiyo tutauliza kule, ama namna gani? Tuko pamoja? Nimewakasirisha? Tabitha Motero, umenisikia? Ni kikundi inaitwa Amka Mama. So this is it. We now must distinguish when we come before the sanctuary of God, we come kwa unyenyekevu na kuheshimu the man of God. May God prosper your ministry. May you continue to be the beacon of hope and to show the country the way. Remember in the old Bible, in the Old Testament, the role of the prophet was very significant. It was actually that before what wana Israeli walienda wakamlilia Mungu, they said they want a king. Wakampatia Saul. Because Saul hakuwa chosen by God, ni wana wanalia tu. The nchi ilikuwa inaongozwa na manabii and men of God. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe na awabariki sana. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hakika tunakupenda